Hello mtazamaji wa Global TV, kama kawaida yetu tunazidi kukusogezea vitu ambavyo vitakuwa na faida kwako, kama si kukuelimisha, kukuburudisha, lakini vitafaa sana katika maisha yako ya kawaida, halikadhalika pamoja na kazi zako. Yes, niko tayari ndani ya nyumba, kwa maana ya ndani ya ofisi amazing ya Uni Industries Tanzania Limited hapa Masaki, mtaa wa Haile Sailesi Road. Yeah, lengo kubwa ni kuhusiana na maonesho makubwa kabisa ya kimataifa ambayo yatafanyika hapa katika ofisi zao makao makuu siku ya tarehe 6 na tarehe 7 August, na kutakuwa kuna mambo mengi mazuri kabisa. Nimeshika tayari, mambo yameshapangwa vizuri na hii ni timetable kuhusiana na program hiyo. Mimi sitaki kuongelea mengi, lakini kikubwa tu hii itakuwa kwa faida kwa mahoteli yote makubwa, kuanzia hoteli zenye hadhi ya nyota 5, nyota 3, nyota 1, you see lodge, halikadhalika kwenye mambo ya watu ambao mnapenda mambo ya catering pia mnakaribishwa, watu kibao tu. So nikukaribishe uweze kumsikiliza msemaji au mtu wa masoko kutoka Uni Industries Tanzania Limited. Mimi naitwa Catherine Kahabi, they call me CK, classic journalist. Mtazamaji, kama nilivyokuambia tayari sasa niko na makaka handsome kama ambavyo unawaona kulia kwangu na kushoto kwangu, na wote kwa pamoja watatuambia nini ambacho kinaendelea na watajitambulisha hasa wao ni wakina nani na vitu gani ambavyo wamekuandalia wewe mteja wao na wewe mtazamaji wetu. Unaitwa nani?
Naitwa David Liza.
Okay, wewe ni nani na utuambie nini ambacho kitaendelea siku ya tarehe 6 na tarehe 7 Agosti?
Mimi ni sales representative wa Uni Industries.
Okay.
Yeah.
Okay. Nini ambacho kinaendelea siku ya tarehe 6 na tarehe 7 August? I'm talking about wiki inayokuja, ndani ya wiki moja.
Hii ni kitu ambacho tunafanya kila mwaka. Uni Industries kwa mwaka huu tunafanya tarehe 6 na tarehe 7. Ni open day ambayo tunaunganisha wateja wetu wote na washikadau wote ambao wanahusiana na masuala ya bakery, masuala ya laundry na masuala ya kitchen. You see, so itafanyika mwaka huu, itafanyika tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 8. So tunawakaribisha watu wote ambao wanahusika na hayo masuala wakaribie katika event hiyo.
Okay, tuzungumzie discount. Nadhani discount ndo kitu kipekee ambacho kinaweza kikavutia wengi wakaja.
Ndio, kunakuwa na punguzo la bei especially kwa hizo siku mbili. Kwa hiyo yeyote ambaye watu waje kabisa kama na cash zao waje nazo, kwa sababu kutakuwa na punguzo ya hadi asilimia 10, 15. So watu wote tunawakaribisha na waje na cash zao, wanunue bidhaa. Na muda huo huo, licha ya kununua, tutafanya demo ya baadhi ya equipment zetu ambazo tunaziuza. So watafaidika, watapata elimu jinsi ya kutumia baadhi ya mashine. Na of course tunavyotumia mashine ndivyo tunapika chakula pia, watapata na chakula pia ambacho kitatengenezwa na hizo mashine.
Kwa hiyo siku hiyo tutapata chakula hapa hapa.
Kabisa kabisa.
Okay, mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo ambavyo ninakupeleka sasa kwenye chumba kingine ili uweze kujionea vizuri kabisa vitu gani ambavyo vitakuwepo siku hiyo tarehe 6 na tarehe 7 mwezi August, ili uweze kunufaika kwa gharama ambazo zitakuwa zimewekwa punguzo za kutosha kama hivi. Hii mashine kuhusiana na nini?
Hii ni kwa ajili ya waffle. Ni waffle baker.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo siku hiyo pia itakuwepo.
Itakuwepo.
Okay.
Itakuwepo. Na ina punguzo la bei.
Ina punguzo ya bei kwa asilimia ngapi?
Yes. Asilimia 10, 15.
10, 15.
Yeah.
Fine, fine. Na hii hapa?
Hii ni mixer. Ni mixer ambayo unaweza ukaitumia, ambayo ni hii ni lita 4.5 kwa maana ya hiyo bowl dimension. Unaweza ukatumia katika vitu vingi. Ukiachana na kumix masuala ya keki in small quantity, unaweza ukatumia pia kwenye kuchanganya. Unajua sisi tunakunywa nini? Tunakunywa mtori. Sasa hii unaweza ukatumia pia kwenye kufanya kwenye mtori.
Okay, okay.
Okay.
Nazidi kwa vitu ni vingi mtazamaji, kama ambavyo unaona. Okay, na huu ni mwiko.
Ndio, ni mwiko.
Wow, mzuri sana.
Ni size tofauti tofauti. You see.
Hii unapikia lakini masufuria makubwa au?
Yes, unaweza ukapikia kwenye masufuria makubwa.
Lakini vitu vyepesi, sio kama ugali. Ugali huwezi ukasongea hii.
Hapana, hapana.
Okay. Na tukija hapa.
Hapa ndo range ya vyombo ambavyo mara nyingi vinatumika katika mahoteli ya makubwa. Lakini restaurants ni vitu vizuri ambavyo unaweza ukafanya. Kwa mfano unakuwa sometimes unakuwa na VIP Clients, wateja ambao ni VIP, lazima ubadilishe namna ya kutumia, ya kuset hiyo table. So kila mmoja hapa inakuwa ina nani,
Ina bei yake na nini kulingana na mahitaji ya mteja.
ina bei yake na yeah.
Hebu tuende huku David, tumuoneshe mtazamaji. Naona pale grasses zinavutia kabisa, haina tofauti tofauti, nyingine zimekaa kama vile kunywea wine, juice, drinking water, something like that. Yeah, tuanzie hapa. Kuna vikombe nini? Mngeweza sasa, hizi ni sample tu.
Hizi ni sample.
Kwa mtu akitaka kwa jumla ndo.
Akitaka kwa sababu hizi kwa mfano vikombe, kuna espresso cups, kuna cappuccino cups, kuna tea cups, you see, kuna kulingana na we mwenyewe matumizi. Kuna glass kwa ajili ya gin, kuna glass kwa ajili ya whisky, kuna glass kwa ajili ya kama unavyoona wine ulivyosema. Kuna
Tusogee huko tunaonyesha. Okay, na nzuri kabisa kama ni nzito.
yeah, nzito.
Nzito kabisa hii mtazamaji. Wow, na hizi ni aina gani? Ni sahani pia?
Hizi ni sahani lakini ni ceramic. Zina matumizi tofauti tofauti kwa kweli, kama nilivyokuelezea kwamba kuna kwa mfano kuna side plates hizo, kuna kuwa na kwa ajili ya matunda au kama vile fruits, I mean sorry, fruits ndo matunda.
Okay.
Yeah, na vitu kama hivyo.
Haina shida.
Yeah.
Na mtazamaji, kama unavyoona, huu ndio mfano mzuri wenyewe, hizi glasses tofauti tofauti za kunywea wine, whisky, yeah.
Liqueur, whiskey, yeah.
So ukitaka, yani hizi ni sample tu, kwa hiyo ukitaka unapatiwa kwa jumla. Kumbuka kutakuwa kuna punguzo la asilimia 10 mpaka 15, discount ya asilimia 10 mpaka 15. Na hii tu inapatikana siku tarehe 6 August to tarehe 7 August hapa hapa Uni Industries ambao Tanzania Limited ambao wanapatikana Masaki, mtaa wa Haile Sailesi Road, opposite na Merrybrown. And ukifika tu hapo basi utakuwa umetisha kinoma noma. Kuna kitu gani ambacho tunaweza tukawaambia tu shortly?
Mimi nakaribisha hiyo open day ambayo itafanyika tarehe 6 na tarehe 7. Wadau wote muhudhurie, mje mjionee, mjifunze na mnunue vitu ambavyo ni industrial ambavyo vitakidhi katika uzalishaji wenu.
Yeah, na kingine tumesahau kuwakumbusha.
Yeah.
Unajua, tukizungumzia kuhusiana na bidhaa, product zozote, si tu kununua, ni vizuri pia kuangalia ubora. Unajua tukiongelea ubora, yani basi hapa Uni Industry Tanzania Limited ndo nyumbani kwao, ndo mahala pake. Hawauzi vitu fake, vitu vyote ni OG na classic kabisa. Yani wewe mwenyewe ukitumia mtoto, I mean ukitumia baba, atatumia mtoto wako, atatumia na mjukuu wako.
Na kikubwa, labda niongezee hapo, vifaa vyote ulivyoona tunatengeneza wenyewe South Africa.
Yes.
Viwanda vyetu viko South Africa. Na pia pamoja na spare parts na kila kitu inakuwa unaweza ukapata, lakini pia tuna ufundi, tuna mafundi ambao tuna technical team ambayo inatoa backup service kwa ajili ya vifaa vyetu vyote.
Tuko na Shalman from Uni Industry Tanzania Limited. Hi madam.
Hello, how are you?
I'm fine. What about you?
Very well, thank you.
Okay, tuongelee kuhusu ukaribisho. Unawakaribishaje watu kuhusiana na tarehe 6 na tarehe 7 Agosti?
Okay. Tarehe 6 na tarehe 7 tunatarajia kuwa na open day hapa Universal Uni Industries Tanzania Limited.
Okay.
Na tunatarajia kuweka live demo cooking exhibition like, and tutakuwa na chefs kutoka South Africa watakuwa naonyesha vile tuna use our equipment.
Okay. Yeah.
Tungependa kuwakaribisha watu waje kwenye maonyesho hayo ili pia waangalie mashine tunazouza, na baadhi za mashine kutakuwa na vifaa viko kwenye discount pia.
Okay.
Hizo vifaa tumeweka kwenye discount ili watu wakati wanakuja wameona kitu wamependa, wanaweza kuzichukua. I think it's going to be a very good display for people as well to understand what kind of a corporate company we are, and it will also showcase of all the equipments that we have.
Ndio.
So mtazamaji wa Global TV, hatuna mengi kwa leo, tunaishia hapa. Mimi naitwa Catherine Kahabi, they call me classic journalist all the way from Global TV. Nami nitakuwepo ndani ya nyumba siku ya tarehe 6 na tarehe 7 August. Yes, kukuonesha vile ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa, lakini pia Ubora kutoka Uni Industries Tanzania Limited. Kikubwa tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.